Ebana, mambo vipi? Again in the music tunazungumzia ngoma hashtag ya MAN'DAKIWE remix video ambayo sasa hivi inazidi kusumbua na kuna mambo mengi sana ambayo huyafahamu, na mimi nataka nikufunulie siri zilizopo ambazo huzifahamu. Kwanza kabisa kupitia hashtag MAN'DAKIWE remix official video ambayo imeweza kutoka siku ya jana saa 1 kamili, kuna maajabu ndani ya ile video jana. By the way, niliweza kupata fursa nikaweza kushare na wewe kidogo moja kati ya maajabu ambayo yako ndani ya MAN'DAKIWE Remix official video ambayo iliweza kutoka siku ya jana. Achilia mbali kwamba location ilikuwa very simple, alafu ilikuwa location tu ya home, yani kwa msela kabisa. Yes, tunazungumzia Konde Village na tukaona baadhi ya watu mbalimbali kama tulimuona Mjerumani, tukaona watu baadhi ambao ni watu wa karibu wa Harmonize, lakini pia ambacho ukifahamu ni kwamba moja kati ya rafiki wa karibu sana wa mama ambaye ameweza kumpatia Harmonize mtoto, tunamzungumzia Mama Zuleka, shoga yake wa karibu sana, yumo ndani ya MAN'DAKIWE Remix. Na hii basi inatuaminisha kabisa ya kwamba Harmonize licha ya kwamba amewekwa kwenye rekodi ya wanaume ama mastaa ambao wana date na wanawake na wanawapa thamani yao wale wanawake baada ya kuachana, ni kwamba amzalilishi mwanamke wala kile distance ya kujenga naye uadui. So hii imempa credit zaidi baada ya yeye kuweza kumtumia rafiki wa karibu kabisa na mama mtoto wake, yani Mama Zuleka, kwenye video hiyo akitumika kama ma video vixen pia, na yeye ndani yake tumemwona. Trending number 20 Oman, ukiingia basi utakutana na trending namba 1 ikiwa ni video ya hashtag MAN'DAKIWE Remix ya Harmonize, Leon Lee pamoja na DJ Obra, ndo utaikuta kwamba inazidi kufanya vizuri pia huko Oman katika zile popular ambazo ziko YouTube. Ukiangalia kwenye ranking hottest song on YouTube utakutana basi na MAN'DAKIWE Remix official video ya Harmonize, Leon Lee pamoja na DJ Obra kwenye zile 20 videos. MAN'DAKIWE Remix iko currently trending na nchi tatu, lakini pia ikaongezeka ya 4 siku ya jana ikawa Oman, lakini leo tena imeongezeka kwa Italia. Ni kwamba kuna Tanzania, kuna Oman, kuna Uganda, kuna Kenya. MAN'DAKIWE Remix iko currently sasa hivi na trending kwenye nchi mbalimbali. Hii tunasema ni nguvu ya kuaminisha kabisa kwamba mziki mzuri unaongea, lakini pia anazidi kufanya vizuri. Kiachilia mbali masuala ya MAN'DAKIWE Remix official video, we go again kwenye album ya Afro East ambayo juzi kati nilikusogezea namna gani ambavyo Rayvanny na Harmonize wameweza kukutana tena kwenye album zao hizi za kwanza kabisa, ikiwa Rayvanny imetoka mwaka huu, lakini Afro East album ya Harmonize ilitoka mwaka jana, kwa namna gani ambako waliweza kukutana tena kwenye range huko. Lakini sasa tunarudi tena Apple Music wanatoa ngoma namba 153 kwa namna ambavyo inazidi kufanya vizuri. Afro East album inazidi kufanya vizuri sasa hivi huko kwenye Apple Music ikiwa inashikilia hizo stream ambazo nimekusogezea, lakini Kainama ya Harmonize pamoja na Burna Boy pia inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye Apple Music, lakini pia huko Hong Kong kwenye iTunes. Ni namna ambavyo mziki mzuri unazidi kuzungumza na hatuhitaji si kuzungumza zaidi, lakini tunataka kuzungumza. Tunaelewa chemistry ya Harmonize pamoja na Burna Boy, the way ambavyo iko suited kwa watu, yani inakuwa ina wasweet watu, watu wanaitamani, watu wanaipenda, yani vitu kama hivyo, ina relate na vile ambavyo watu wanatamani kusikia tena kwenye masikio yao mziki mzuri kutoka kwa Harmonize pamoja na Burna Boy. We know Kainama ni moja kati ya ngoma ambayo ime long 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 for a last time na tumeweza kuenjoy by the way, na sisi tukaweza kuzungumza jambo. Sasa kiukweli tumeendelea kuenjoy zaidi pale ambapo tumesikia kwamba kwenye High School the album atakuwepo Burna Boy tena na tutamsikia tena kwa mara nyingine pamoja na Harmonize. Hatujajua kama hiyo itaweza kufanya basi Harmonize kuweza kututhibitishia kabisa kwamba haikuwa Kainama tu, lakini pia na hiyo latest song ambayo pia atatuletea kupitia albamu yake mpya ama collab ambayo itakuja kati yake yeye pamoja na Burna Boy, we gonna say something again, ambayo itakuwa so sweet kwa sababu tunajua we feel nothing pale ambapo tutaona msanii anafanya kitu alafu hatuoni namna ambavyo kina success, lakini tuliweza kusubiri hayo yote kwa kuamini kabisa ya kwamba ile promise ambayo ameweka kwetu itaweza kutumia baada ya kuweza kuona namna ambavyo anazidi kufanya Vizuri kuanzia albamu yake ya Afro East ambayo iliweza kufikisha stream milioni 13 kwenye mtandao wa Audiomack, lakini pia tukaona nguvu kubwa ya kolabo yake ama chemistry yake pamoja na Burna Boy, na kwa namna ambavyo anazidi kusifika kwamba anajua kuandika vitu vingine kama hivyo. Yani mambo ni mengi kibao, sifa zinazidi kumiminika kuanzia alivyoweza kudondoka basi na ukuaji mtamu zaidi ambao watu wengi wameweza kufurahia. Sasa kiukweli kwa sisi ambao tunatamani tuone mziki wetu wa kibongobongo unafika mbali, yani the flavor of bongo, basi hatuna budi kuendelea kutulia na kusubiri ili tuone vitu vingi zaidi kutoka kwa HARMONIZE huyo ambaye tunasubiria ukuaji wake, lakini pia tunasubiri tuone the greatest things again and again. Na tunajua katika vitu ambavyo watu hawakuamini ni pale ambapo waliweza kumuona Anjella ndani ya ile video bana we, mi pia sikuamini mpaka hivi sasa bado naona kama siamini vile, kwa sababu aliweza kuplay part yake mpaka watu wakasema oh, okay, kumbe this girl anaweza pia kuwa mwigizaji mzuri sana, kumbe anakuwa actor mzuri sana, ana uwezo kuwa actress tena akaweza kuwazidi hata mastaa waliopo kibongo bongo. Hatujajua ni kwa nini ameweza kupata hizo shout kutoka kwa watu mbalimbali, lakini hii inatupelekea na kutuaminisha kabisa kwamba she knows what she's doing na ana vipaji mbalimbali, so tunaweza tukasema amepata multipurpose pale. HARMONIZE amejivunia kumpata mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Unajua, kwa wadada hawa ambao wanajikita sana sana kwenye industry ya mziki, ni ngumu kuona bidada amekuwa kwenye industry ama ameingia kwenye game alafu at the end of the day unamwona tena anakuwa multipurpose. Unakuta ni wachache sana ambao wanaweza kujigawa hivyo, lakini tumeona namna ambavyo anazidi kujitahidi na tumeona uwezo wake kwenye ngoma ya #MandakiweRemix official video, namna ambavyo ameplay party na watu mbalimbali pia ambao walikuwepo pale kama kina DJ7 Worldwide, tumeona kina Jabulanti, tumewaona kina Chopa, tumeona watu wengi by the way, tumeenjoy, tumeona watu mbalimbali ambao wameweza kufika pale, wameweza kuplay party zao, na kiukweli it's a simple location but it has bring out the good good and the best video in the best one ambayo ni simple, lakini ameweza kutupa tu hivyo kwa sababu unajua MAN'DAKIWE Remix official video tayari na original yake, lakini pia ameweza kufanya very simple, lakini ameweza kutupa kitu ambacho hatukukitegemea kabisa. Imekuwa simple lakini tumeenjoy kwa sababu is the kind of a movie video music, na tumeenjoy kwa sababu hatuangalii tu mziki, madancers wana dance bila kuenjoy kucheka, basi tumepata burudani za aina zote. Tumechekeshwa ndani yake na Anjella pamoja na yule mlevi ambaye alikuwa analeta noma, lakini pia ndani yake tumepata experience za kuona vitu vingi sana. Lakini kikubwa ambacho HARMONIZE ameweza kuwafurahisha watu ni kuweza kumtumia mwanadada huyo ambaye ni rafiki wa karibu kabisa wa mzazi mwenzake ambaye sie tunafahamu ni Mama Zuleka, ambaye pia Mama Zuleka alishawahi kutumika kwenye hashtag video ya Happy Birthday ambayo HARMONIZE aliweza kuitoa akiwa chini ya Wasafi, yani WCB. Ebana, kutoka Dar es Salaam Tanzania, huko ndiko ambako location ya HARMONIZE sasa hivi inasoma, ambako anajiandaa hakikisha kabisa kwamba anaenda kutimiza basi safari yake ya USA. Lakini tusahau tarehe 1 mwezi wa 10 2021, yani mwaka huu, atakuwa na Interswitch One Africa Music Fest New York City ambayo itafanyika kwenye Coney Island, ambako basi unafanya booking yako na itakuwa ni live concert ya HARMONIZE pamoja na wachache ambao watabahatika kupata ticket ambazo zimekuwa available kuanzia mwezi wa 7 mwishoni mpaka hivi sasa hivi. Mimi ni Tesina wako Niana, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification inakusaidia wewe hapo kuendelea kuhabarika zaidi. Bye bye.